Pengine unaweza ukasoma kisa kimoja ndani ya Qur'an, ukaona kisa katika Surat al-Baqara kimemzungumza Ibilisi, kimemzungumza baba yetu Adam, si ndio? Mara unafungua Surat al-Araf, kisa kile kile kinarudia tena. Unafungua kwingine unakuta kile kile kinatajwa tena. Hikma ni nini? Pitia kwa makini katika kisa unapokiona kimerudia, kuna kitu utakipata huku kilikuwa hakiko kule. Sawa sawa, eh? Nitakupeni mfano muweze kuchukua. Katika Surat al-Baqara kilipozungumzwa kisa cha Nabii Adam alayhi salam, kikataja na habari za Ibilisi. Ibilisi hakutajwa kabisa kuhusu kwamba yeye ni kiumbe gani. Palitajwa malaika tu, malaika wakaambiwa sujudu, wakasujudu, Ibilisi hakusujudu. Ndio pale walipopatia watu wengine wakasema Ibilisi hakusujudu, hakupewa amri, aliyepewa ni malaika. Lakini hapana, hawakufuatilia vizuri. Halafu ni kiumbe gani? Kuna watu wengine wakasema Ibilisi naye ni malaika, labda alikuwa yuko mbinguni. Hapana, hawajafuatilia vizuri. Pale hakutajwa, lakini kuna sehemu nyingine ametajwa. Kuna sehemu nyingine ikaambiwa kuhusu Ibilisi kupewa amri ya kwake naye peke yake. Aliambiwa hivi, ma mana'aka an tasjuda idh amartuka, kitu gani kilikuzuia wewe usisujudu nilipokuamrisha? Je, alipewa amri ya kupewa? Kwa hiyo ile amri ya malaika mbali na yeye alipewa ya kwake mbali. Wewe na wewe sujudu, hataki. Ma mana'aka, kitu gani kimekuzuia an tasjuda, usisujudu, idh amartuka, pindi nilipokuamrisha? Akasema ana khairum minhu, mimi bora kuliko yeye. Alipewa amri pekee ya kupewa. Kuna sehemu nyingine iliyotaja sasa kuhusu yeye ni kiumbe gani, watu wakisema ni malaika, Allah anasema sio malaika, illa iblisa kana minal jinni fafasaka an amri rabbi, ila ibilisi hakusujudu, alikuwa ni katika majini akaiasi amri ya bwana wake. Malaika hawawezi kuasi amri ya Mungu. Jini ndio anaweza na binadamu wanaweza, walipewa uwezo huu. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo ukiona kisa kimerudia kwenye Qur'ani, ndio faida ile niliyotaka kuitoa. Kisome kwa kina, halafu uangalie kule sehemu nyingine ulikisoma kwa kina, uone kuna kitu gani hapa umekipata huku kitakuwa hakuna, kuna kitu gani umekipata huku, huku hakuna. Utafaidika namna hiyo. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.